Heri ya mwaka mpya na karibu sana, na nikushukuru sana kwa kuichagua Chekeche, hiki kikiwa ni kipindi cha kwanza kwa mwaka 2024. Tunalifungua pazia la mwaka huu kwa kuiangalia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa kupata zaidi ya kura milioni 13 dhidi ya mshindani wake aliyepata kura milioni 3. Hatimaye Rais Felix Tshisekedi ndiye ambaye ametangazwa kuwa mshindi kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa nchini DRC kama inavyoeleza taarifa hii.
Ni shangwe za wafuasi wa Rais Tshisekedi zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali kutokana na furaha ya ushindi wa uchaguzi mkuu. Wakati shangwe hizi zikishuhudiwa mjini Kinshasa, Rais Tshisekedi naye amepokea ujumbe wa pongezi kutoka kwa viongozi mbalimbali. Miongoni mwao ni kiongozi wa Umoja wa Afrika na Rais wa Komoro Azali Assoumani, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Naye Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma ujumbe wa pongezi kupitia mtandao wa kijamii wa X akisema kuwa ana matumaini makubwa ya kuendelea kufanya kazi na Tshisekedi kwa karibu, pia kuboresha uhusiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika hotuba yake ya kwanza baada ya kutangazwa mshindi, Rais Tshisekedi amebainisha wajibu ulio mbele yake.
Je voudrais vous rassurer que ce deuxième mandat,
Niwahakikishie kuwa awamu hii ya pili mlionichagua nitaitumia zaidi kivitendo kwenye utekelezaji wa ahadi nilizotoa. Ninalenga kufanikisha mipango iliyopo kwa kiwango kinachotakiwa kwa kutoisaliti Kongo yetu. Ushindi huu ni wa kukabiliana na changamoto zetu kwa ajili ya maslahi ya taifa. Tuna changamoto ya usalama, ya ajira, ya kuiunganisha nchi yetu na kuufanya utawala wetu kuwa wa kisasa. Kwa ufupi, tuna changamoto ya kuisukuma mbele nchi yetu ili kufikia uwezo wake wa juu zaidi. Wakati huu kuna changamoto pia za kimataifa ambako nako tunahitaji kupaza sauti yetu isikike.
oublier les défis mondiaux pour lesquels notre voix est attendue.
Licha ya baadhi ya wapinzani, viongozi wa dini na waangalizi huru kukosoa uchaguzi huo wa DRC, CENI imemtangaza Tshisekedi kuwa mshindi kwa kupata zaidi ya kura milioni 13 ambazo ni sawa na asilimia 73 ya kura zote zilizopigwa, huku nafasi ya pili ikienda kwa Moise Katumbi aliyepata kura milioni 3 ambazo ni sawa na asilimia 18. Victor Robert Wile, Azam News.
Na hivyo basi tunaiangalia DRC baada ya uchaguzi na rais wake mpya, kwa maana ambaye anaendeleza pale alipokuwa ameishia, huyu ni Felix Tshisekedi, na majukumu ambayo pengine ni muhimu kuyaangalia yaliyopo mbele yake katika uongozi huu wa sasa. Katika kuliangalia hilo tunaye Abdushakur Aboud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, na tunaungana naye kwa sababu pia alikuwa kule Kinshasa wakati wa uchaguzi mkuu na hususan dakika za mwisho za upigaji kura na hata wakati wa upigaji kura wenyewe. Karibu sana Abdushakur katika mjadala huu.
Asante Raymond kunikaribisha tena.
Asante sana. Na ilikuwa pia tuwe na Sergi Ramadhani, raia wa DRC, lakini bahati mbaya kwa sababu za kiafya na katika dakika za mwisho imebidi tumwache apumzike na aendelee na matibabu. Basi kabla ya kuja kwako Shakur na kuangalia yale ambayo tunatarajia kuyazungumza katika kipindi hiki, hebu tumwangalie huyo rais mwenyewe, Rais Felix Tshisekedi ambaye sasa ameteuliwa kwa mara ya pili kuwa kiongozi wa taifa kubwa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo ni miongoni mwa mataifa yaliyopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, na utaona baadhi ya taarifa ambazo tunaziongelea hapa kuhusiana na kiongozi huyu. Huyu ni Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye alizaliwa mjini Kinshasa mwaka 1963. Hii ilikuwa ni Juni 13 na hivyo mwaka huu anatarajiwa kutimiza umri wa miaka 61. Felix ni mtoto wa mwanasiasa mashuhuri marehemu Etienne Tshisekedi wa Mulumba ambaye alikuwa kiongozi wa upinzani enzi za utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Rais Tshisekedi ni kiongozi wa chama kikubwa na kikongwe cha UDPS. Mwaka 2018 Rais Tshisekedi alishinda uchaguzi mkuu na kuwa rais wa DRC akimbwaga Martin Fayulu. Alianza kutumikia urais wa DRC Januari 24 ya mwaka 2019.
Ikumbukwe kuwa huyu alipokea kijiti cha urais kutoka kwa Rais Joseph Kabila Kabange. Katika uchaguzi wa Desemba mwaka jana ametetea tena urais akimshinda Moise Katumbi Chapwe. Endapo hakutakuwa na pingamizi kwenye mahakama ya katiba, Rais Tshisekedi anatarajiwa kuapishwa mwezi huu, na hii akiwa sasa anaendelea kutumikia Wakongomani katika kipindi kingine, na atakaa madarakani mpaka mwaka 2028 kabla ya kuitishwa kwa uchaguzi mkuu mwingine wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na basi tunaanza kupata maoni yako Abdushakur Aboud kuhusiana na uchaguzi huu wa DRC. Tunaona kwamba hatimaye Wakongomani wamepata rais kama ambavyo CENI kwa maana ya Tume Huru ya Uchaguzi iliahidi kwamba mwaka mpya wataula wakiwa wanamjua rais wao ajaye. Katika kipindi ambacho ulienda kule DRC hususan mjini Kinshasa na dakika za lala salama za kampeni jinsi zilivyokuwa, hali uliyoionaje kabla ya kuangalia mchakato wenyewe wa uchaguzi?
Naam, hali ilikuwa ni mashindano makali. Kulikuwa mashindano makali, na katika siku za mwisho kulikuwa tuhuma za kutaka watu waangalie nani hasa ni Mkongo. Kulikuwa lile swala la kabila ambalo Rais Tshisekedi alilileta akisema kwamba yeye ndiye Mkongo kuliko wote, kwa sababu mashindano yalikuwepo hapa hasa ni ushawishi wa nchi za nje, hasa Rwanda, na hata Tshisekedi akasema DRC iko tayari kupambana na Rwanda pindi Rwanda itaishambulia nchi yake. Kwa hivyo kulikuwa swala moja kali kabisa ya kikabila, wakichukulia kwamba Katumbi Chapwe ni Mkongo, lakini babake Mwitaliana, Myahudi, mamake Mzambia. Kwa hivyo alitumia karata ya ukabila. Wengine wakisema Fayulu alikuwa ni mtu aliyetoka upande wa Senegal, familia yake. Kwa hivyo kulikuwa ni mashindano ya dakika ya mwisho ya ukabila na kabila ya ukabila, na hapo Tshisekedi alitumia turufu hiyo zaidi kuonesha kwamba yeye ni Mkongo mzalendo kuliko yoyote yule. Kwa hivyo Dr. Mukwege peke yake ndo alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ni Mkongo vile vile, lakini alijiondoa. Kwa hivyo dakika za mwisho kampeni zilikuwa kali sana upande wa ukabila na upande wa uchumi tukiangalia.
Na mbali na hoja hizi ambazo ulizishuhudia zikiwa zinatawala majukwaa ya kampeni za lala salama za wagombea urais, Wakongomani wenyewe walikuwa wanaangalia vitu gani muhimu katika majukwaa hayo na hasa vinavyotamkwa na wagombea wao wenyewe waliokuwa wanatathmini wamchague yupi wamwache yupi?
Kwa kweli watu walikuwa wakiangalia zaidi swala la uchumi, ingawa swala la ukabila ulichukua nafasi ya juu, lakini Wakongo wengi walikuwa wanataka mageuzi. Wakongo wengi wanataka mageuzi ya maisha yao, walitaka kuona kwamba nani anaweza kuwaletea mabadiliko katika maisha yao. Wanaishi katika hali duni kabisa. Ukiangalia Kinshasa, hali ya maisha ni ghali sana. Unakuta mji wa Kinshasa ambao kitu kilichosababisha ni kwamba dola ya Marekani ndo inatumiwa kama sarafu ya kawaida. Kila pahali ukienda unaambiwa ni dola, na hiyo inasababisha kwamba hali kuwa ni ghali sana. Kwa hivyo Wakongo, kitu cha kwanza walitaka mtu ambaye ataweza kuwaletea mabadiliko ya kiuchumi. Pili, walitaka mtu ambaye ataweza kuzuia na kutokomeza kabisa vita ambavyo vinaendelea kule mashariki mwa nchi. Tshisekedi alisema atakwenda kuwamaliza katika mhula wake wa kwanza. Wa viongozi wa upinzani wakatumia hiyo akisema kwamba hajafanya chochote, hasa Katumbi akisema kwamba huyu hakufanya chochote upande wa mashariki, na yeye alianza kampeni yake kwa kwenda kule Goma kwanza. Kwa hivyo utakuta kwamba Wakongo walitaka mambo haya mawili makubwa, na ukiangalia kwa ukaribu zaidi ni kwamba Wakongo walikuwa hawajaridhishwa na mgombea yote. Hata Tshisekedi kwa sehemu kubwa wengi walikuwa wanampigia kura kwa sababu hawana kitu kingine cha kuchagua, lakini wengi wao walihisi kwamba viongozi waliojitokeza kupigania kiti cha rais hawakuwa na uwezo wa kuwaletea mabadiliko.
Hatimaye sasa baada ya hayo yote Wakongomani wakashiriki katika upigaji kura. Kiutaratibu ni upigaji kura wa siku moja, lakini tukashuhudia siku 6 za upigaji kura kulingana na changamoto mbalimbali ambazo ziliainishwa. Lakini mapema tu tukaona kuna mvutano wa pande mbili. Upande wa kwanza ambao ulikuwa ni wapinzani, baadhi ya waangalizi huru wa uchaguzi na hata viongozi wa dini Upande wa pili ikawa ni serikali na tume huru ya uchaguzi CENI, kila mmoja akivuta kamba kwa upande wake. Nini tathmini yako kwa hali hii ambayo ulishuhudia pande hizi mbili kuibuka na mivutano iliyojitokeza na kasoro ambazo ziliainishwa moja kwa moja?
Kwa hakika uchaguzi uliofanyika kule DRC ulikumbwa na matatizo chungu nzima kama ulivyosema. Umefanyika zaidi ya siku moja kama inavyokubaliwa na katiba. Upinzani unadai kwamba CENI imeundwa na imenunuliwa na serikali ya Tshisekedi, huku Tshisekedi na CENI ikisema kwamba la, CENI ni tume huru ya uchaguzi. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, tume ya uchaguzi ilikuwa inakaa katika hoteli mojawapo ya ghali kabisa pale Kinshasa, hoteli ya Hilton. Walipatiwa hifadhi maalum. Kwa hivyo watu walihoji kwa nini hawa watu wa tume ya uchaguzi katika kipindi kile chote cha wiki ya mwisho ya kampeni mpaka uchaguzi walikuwa wanaishi katika hoteli mojawapo ghali kabisa mjini Kinshasa. Upinzani unahisi kwamba tume hiyo haifai, ilikuwa haiwezi kuwa na msimamo wa kutopendelea upande wowote, na hivyo hawakuwa wanaunga mkono hata kidogo, na walikuwa wanalalamika. Serikali ikichukulia kwamba CENI ni tume ambayo ni huru na imeweza kuleta mabadiliko. CENI yayo yenyewe upande wake imejaribu kujitetea ikiongozwa na rais wake Kadima akisema kwamba analeta mabadiliko, lakini ikumbuke kwamba tume hiyo ilichelewa kuchaguliwa, ilichaguliwa miaka miwili kabla ya uchaguzi, na hivyo haikuwa tayari kikamilifu kuweza kutayarisha uchaguzi namna ulivyotarajiwa. Kulikuwa na kanisa Katoliki imelalamika, wafuatiliaji wamelalamika, matatizo chungu nzima yaliyotokea. Kwa hivyo utakuta kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari kabla hata ya watu kupiga kura. Watu walikuwa na shaka juu ya ikiwa CENI itaweza kufanya kazi, na imeonyeshwa wakati wa upigaji kura vifaa vilichelewa kuwasili katika vituo mbalimbali, na hapo jana CENI pia imepiga marufuku au imefutilia mbali uchaguzi katika majimbo mawili kama sijakosea, kutokana na ghasia zilizotokea huko. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kulikuwa na matatizo na kila upande ana sababu zake kusema kwa nini hawana imani na tume ya uchaguzi.
Nikushukuru sana. Huyu ni Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, na tunazungumza naye kwa sababu alikuwepo kule Kinshasa wakati wa toka kipindi cha lala salama cha kampeni za uchaguzi wenyewe na hata wakati wa upigaji kura ukiwa unafanyika kule nchini DRC. Tutarejea hivi punde kwa ajili ya sehemu ya pili na ya mwisho, tukiangalia maeneo mengine muhimu katika uchaguzi huu mkuu wa DRC na yanayoendelea kutokea hivi sasa. Naam, karibu tena na sehemu ya pili ya kipindi chako cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaye Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, na yeye alishiriki katika uchaguzi mkuu wa kule DRC na ndio maana tunazungumza naye katika kipindi hiki. Shakur, sasa baada ya uchaguzi wenyewe kuwa umeshafanyika, Wakongomani tunaona kwamba wamepokea mwaka 2024 kwa ushindi wa kishindo wa Tshisekedi. Unatajwa kwa kishindo kwa sababu amepata asilimia 73 ya kura zilizopigwa, na ukiangalia mshindani wake ambaye ni Moise Katumbi amepata asilimia 18. Lakini wapo wanaosema kwamba haya yalitarajiwa kwa sababu upinzani uliingia kwenye uchaguzi mkuu ukiwa umegawanyika. Nini mtazamo wako kuhusiana na hoja hii?
Naam, kwa hakika ukiangalia matokeo ilistajabisha wengi. Watu wengi wameshtuka kuona matokeo namna yalivyotokea, kwamba Tshisekedi kupata 73% ilikuwa ni idadi kubwa kabisa, wakati inafahamika kwamba mtu kama Katumbi ni moja kati ya wanasiasa au raia mashuhuri kabisa nchini DRC ambaye angeweza kupata zaidi ya hapo. Pili, utakuta kwamba kanisa Katoliki na Kianglikana ambao walikuwa na wafuatiliaji karibu 12,000 kote nchini, matokeo yao wanasema ni tofauti kabisa na matokeo ya CENI. Kwa hivyo kuna swala la kwamba je, matokeo ni ipi? Tume ya Kanisa Katoliki haijasema nani ni mshindi, lakini inavyoonekana na kutokana na taarifa tulizoona tunashuhudia, inampatia Katumbi ushindi. Kwa hivyo unakuta kwamba Tshisekedi ingawa amepata 73% za kura kulingana na CENI, hivi sasa tunasubiri mpaka tarehe 10 ambapo ambapo mahakama ya katiba itabidi kuidhinisha matokeo hayo.
Mahakama ya Katiba.
Lakini kujibu swali lako ni kwamba moja kwa moja unahisi kwamba Wakongo wana mashaka kuhusu matokeo yaliyotangazwa, kwa sababu wanahisi hata ikiwa upinzani umegawika, lakini hawaamini kwamba Katumbi ameweza kupata chini ya 20% za kura.
Katikati ya mashaka haya yanayojitokeza, Shakur, hii inaacha alama gani kwenye siasa za DRC pengine hata kuelekea uchaguzi mkuu ujao?
Hii kwa hakika inaacha mgawanyiko mkubwa. Tshisekedi atakuwa na kazi kubwa kuongoza nchi yake, na tunajua kwamba katika uchaguzi mkuu ujao Tshisekedi hatakuwepo kwa sababu katiba inataka kiongozi abaki madarakani mihula miwili, isipokuwa kama tunavyofahamu viongozi huwa katikati ya mhula wanaweza kubadilisha katiba. Kwa hivyo hali inavyoonekana ni kwamba kutakuwa na mashindano makali katika uchaguzi ujao, na tusahau kwamba wapinzani katika wakati huu kabla hata kuapishwa kwa Rais Tshisekedi kutakuwa na maandamano na malalamiko makubwa. Kwa hivyo hali inaweza kuwa ngumu sana kwa Tshisekedi, ingawa inaonyesha kwamba atatumia nguvu alizonazo hasa Kinshasa tuseme, manake kule katika maeneo mengine upinzani una nguvu zaidi kuliko ukiangalia Kinshasa. Kinshasa iko katika upande wa magharibi mwa nchi na nchi imegawika kati ya sehemu mbili, kati ya wanaozungumza Kiswahili kule upande wa mashariki ukiangalia kwa wingi na wale wanaozungumza Kilingala upande huu wa magharibi. Kwa hivyo ni swala ambalo linaonekana litaleta mvutano mkubwa zaidi katika utawala huu mpaka uchaguzi ujao.
Na kwa wakati huu hebu tujikumbushe sehemu kidogo tu ya hotuba ya Rais Tshisekedi ambaye alizungumza na Wakongomani baada tu ya kuwa ameapishwa, halafu tuje tuangalie yale ambayo ni ya muhimu ambayo yako mbele yake kuyatimiza katika kipindi chake cha uongozi.
Je voudrais vous rassurer que ce deuxième mandat,
Niwahakikishie kuwa awamu hii ya pili mlionichagua nitaitumia zaidi kivitendo kwenye utekelezaji wa ahadi nilizotoa. Ninalenga kufanikisha mipango iliyopo kwa kiwango kinachotakiwa kwa kutoisaliti Kongo yetu. Ushindi huu ni wa kukabiliana na changamoto zetu kwa ajili ya maslahi ya taifa. Tuna changamoto ya usalama, ya ajira, ya kuiunganisha nchi yetu na kuufanya utawala wetu kuwa wa kisasa. Kwa ufupi, tuna changamoto ya kuisukuma mbele nchi yetu ili kufikia uwezo wake wa juu zaidi. Wakati huu kuna changamoto pia za kimataifa ambako nako tunahitaji kupaza sauti yetu isikike.
oublier les défis mondiaux pour lesquels notre voix est attendue.
Rais wa DRC Felix Tshisekedi. Shakur, ni kwa namna gani unaona katika hotuba yake hii ya kwanza Rais Tshisekedi amegusia yale maeneo muhimu ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele kwenye uongozi wake, ikizingatiwa kwamba sasa yeye ana deni la kutimiza kwa Wakongomani ambao wamemwamini na kumchagua kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na CENI?
Naam, bila shaka ahadi hizo alisema alizitoa wakati alipochaguliwa mara ya kwanza, na upinzani wametumia swala hilo hilo wakisema kwamba ametoa ahadi kama hizo, hiyo usalama. Na itakumbukwa katika uchaguzi wake wa kwanza alisema ataigeuza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa sawa na Ujerumani ya Afrika, akimaanisha kufanya maendeleo. Lakini utakuta kwamba utawala wake ulikumbwa zaidi na ulaji rushwa, baadhi ya mawaziri wake walikamatwa, wengine walifungwa, lakini baada ya muda wakarudi tena madarakani. Kwa hivyo ana changamoto hiyo moja kubwa sana kuweza kutekeleza hizo ahadi alizotoa hapo juzi, akisema kwamba ataleta mabadiliko. Wakongo kwa sehemu kubwa sidhani kama wanaamini matokeo hayo yanaweza kufanyika, hasa ukiangalia upande wa usalama huu kule Kongo mpaka hivi sasa, kule mashariki mpaka hivi sasa ghasia zinaendelea, hasa lile kundi la M23 lingali linasababisha changamoto kubwa, wakituhumu Rwanda kuwa imeingilia kati. Ukiangalia swala la madini kuporwa katika mashariki mwa nchi ni swala tete kabisa ambalo inabidi ashughulikie. Watu wanajiuliza ikiwa ataweza. Maswala ya miundombinu mbali na Kinshasa, huwezi kutoka katika mji mkuu wa Kinshasa kwenda katika majimbo mengine kwa kutumia gari, hakuna barabara nchini DRC. Kwa hivyo kuna swala hilo ambalo Watu wanajiuliza. Kitu muhimu kukumbuka kwamba ni kwamba Tshisekedi anasema mhula huu wa pili alikuwa anataka kuonesha kwamba dhahir amechaguliwa na Wakongo, kwa sababu katika mhula wa kwanza inasemekana alipewa madaraka na Kabila, maanake kulikuwa na wizi katika uchaguzi ule, na hivi sasa wanaona kwamba amejitetea, lakini sasa ameleta dosari ile ile kwamba kulikuwa na wizi katika uchaguzi huu, na hata upinzani haujapeleka malalamiko mahakamani, manake upinzani umeungana hivi sasa na utapanga maandamano zaidi, ukisema kwamba hautaweza kuwasilisha malalamiko mbele ya mahakama ya katiba kwa sababu mahakama ya katiba imeundwa na Tshisekedi mwenyewe na hawana imani nayo. Kwa hivyo Tshisekedi kuweza kukabiliana na matatizo haya yote aliyoyataja ni swala ambalo Wakongo wanaliangalia kwa shingo upande, hawaamini kwamba mambo haya yatatokea. Manake swala kubwa kabisa kati ya maswala hayo ni kupambana na ulaji rushwa, na tatizo hilo limekithiri katika muungano wake wa utawala, Union Sacrée.
Naam. Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, hebu tuangalie DRC yenyewe, Shakur, ndani ya Jamhuri ya kumradhi, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Tunatambua kwamba kabla ya uchaguzi huu DRC imeingia kwenye jumuiya chini ya uongozi wa Tshisekedi. Lakini baada ya kuingia ikionekana kwamba moja ya vitu ambavyo wanavitarajia ni kusaidiwa na jumuiya katika kuleta amani ndani ya nchi yake. Ila tunafahamu kwamba baada ya ule mwaka mmoja kupita, majeshi ya EAC hayataki tena. Lakini hata kwenye uchaguzi huu waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki nao aliwaweka kando. Hii inamwacha na alama gani ndani ya jumuiya na mustakabali wa jumuiya yenyewe?
Kwa hakika ni swala zuri kuona kwamba DRC ilitarajiwa kuwa ina mchango mkubwa katika jumuiya ya maendeleo, jumuiya ya uchumi ya Afrika Mashariki, lakini kwa bahati mbaya ukiangalia ni kwamba mwisho wa mwaka Tshisekedi aliondoa kikosi cha Afrika Mashariki na hivi sasa anataka kikosi cha SADC. Kwa hivyo swala linakuja hapa ni kwamba je, Tshisekedi ataendelea na ile hali yake kuwa na nguvu katika swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki? Na inaonekana anabidi kutegemea hivyo kwa sababu njia zote za kusafirisha bidhaa zake zinapita katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kuna swala la mchango mkubwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana na DRC, na DRC inahitaji msaada mkubwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kama tunavyofahamu, Jumuiya ya Afrika Mashariki imegawika hasa juu ya swala hili la Rwanda. Kwa hivyo kama ulivyosema, swala la amani ni muhimu sana. Jukumu la Rwanda na Burundi linaangaliwa kwa makini sana. Ukiangalia Kenya vile vile ni swala ambalo linaangaliwa. Kulikuwa na mvutano katika dakika ya mwisho pale yule mwenyekiti wa tume iliyopita alipoungana na kundi la M23. Kwa hivyo mvutano kati ya Kenya na DRC umejitokeza, ingawa tunajua Rais William Ruto amemkaribisha na amempongeza Rais Tshisekedi, na kama tulivyosema Tanzania vile vile imeunga mkono. Lakini ukiangalia jumuiya ya kimataifa, Marekani haijatoa pongezi, imesema tumeangalia, tunasubiri kuona. Ukiangalia jumuiya Umoja wa Ulaya haijasema kama inaunga mkono moja kwa moja matokeo hayo. Kwa hivyo ni swala ambalo namna nchi hizi za Afrika Mashariki zitakavyoshirikiana au zitakavyojaribu kusuluhisha mzozo wa mashariki kuweza kuleta maendeleo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na inavyoonekana kazi ni kubwa sana. Tayari sasa wanazungumzia jeshi la SADC kuchukua nafasi la jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo tayari ni dosari katika umoja huo.
Nikushukuru sana kwa ushiriki wako na hoja zote ambazo umetushirikisha kwenye mjadala huu.
Asante sana Raymond, wakati wowote niko tayari.
Asante sana.
Shukran.
Ni Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA akiwa pale Washington, na tumezungumza naye kwa sababu pia alikuwa kwenye uchaguzi wa DRC kule mjini Kinshasa. Nirudie tena kama awali kwamba ilikuwa tuwe na mmoja wa Kongomani hapa studio, lakini kutokana na sababu za kiafya imebidi tukubaliane naye katika dakika za mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tumeangalia DRC baada ya uchaguzi na deni lililopo mbele ya Rais Tshisekedi ambaye ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Tukutane wakati mwingine.